Mafia ina mashabiki na kuna mashabiki wa damu waliozaliwa na chembechembe za Mafia Boxing, na hapa tuko na naweza nikasema ni mtoa burudani kwa upande wa Mafia Boxing, ni Kamarizo, na nikwambie tu hapatikani hapa Dar es Salaam, kafunga safari kutoka Tanga kuja kwenye usiku wa knockout ya mama season ya 6. Kuna season kama tatu Kamarizo hakuwa ndani katika furaha, lakini atatuambia ni kwa nini hakuwepo na kitu gani kimemvutia leo knockout ya mama season ya 6 awepo. Kamarizo, mambo vipi?
Poa.
Pole na safari na hongera kwa kufika hapa.
Asante sana.
Unategemea kukutana na kitu cha aina gani kwanza huko ndani?
Nakutana na furaha kubwa sana kwa sababu nimetoka na vibe kutoka Tanga mpaka kufika hapa.
Kamarizo, tunasema jasiri aachi asili eh? Jamani, Kamarizo umeamua leo kunipigia msuli kabisa. Hebu nipe mambo kidogo kwanza hapo. Eh? Wewe jamani, nimesema we. Inatosha Kamarizo. Huu ni mtoa burudani wa Mafia Boxing na hapa Red Carpet ametaka kukupa tu kionjo. Mtanzania ambaye bado hujafika na upo Dar es Salaam, fanya kuwahi. Tiketi zimebaki chache sana pale getini. Kamarizo, kuna season kama 5 sijakuona.
Yeah.
Ulikuwa wapi bwana? Tulimisi burudani.
Ni mambo tu ya kikazi alikuwa yaingiliana burudani ikiwa siku ikianza kuweza kuza huku na kuna kazi nyingine ambazo zimeingia, kwa hiyo kazi zinaingiliana.
Mafia imeleta faida kiasi gani hasa tukikuona wewe una kipaji lakini hatukuwahi kukufahamu kabla, lakini kwa ujio wa Mafia tumeweza kukufahamu. Mafia imeleta faida kiasi gani hata kwa upande wako?
Kubwa sana. Kubwa sana. Siwezi kuielezea.
Lakini ina umuhimu katika maisha yako kwa sasa.
Sana, ina umuhimu mkubwa sana.
Basi Kamarizo, nikuache uende huko ndani, lakini umezingatia drip check bwana, umeua.
Asante sana.
Nimekwambia bwana.